Dakika 97 zimeisha na mtanange nadhani umeuona kama ulivyokuwa. Bado tupo maeneo ya Mtongani, tunaongea na Gaucho wa Yanga maeneo ya Mtongani, kama ulivyoona interview yake muda mfupi uliopita, na sasa hivi baada ya mpira kuisha tunazungumza naye tena nini kilichojiri, na tumeona pressure kubwa sana mpira wa leo, tunaweza kusema pressure imezidi mpira wa dabi. Nini hapo katikati kimeingilia kati?
Ya kwanza kama ulivyotangulia, naitwa Saidi Mohamed aka Gaucho wa Yanga. Mimi niweze kusema wale walikuja kama wametumwa, lakini kama nilivyokuambia waje watavyokuja hii kufungwa lazima, na ndio kilichotokea. Yaani wamekuja kama wametumwa vile. Kwa hiyo walivyokuja na sisi ndo tumemalizana nao hivyo hivyo kama walivyokuja. Kwa hiyo tumewapiga goli moja leo, tunashukuru, sio dogo, muhimu pointi 3, pointi 24 kileleni, sio mbaya.
Lakini tukio la Kennedy Musonda kutolewa hatimaye inaonekana kutofurahia ile sabu, wewe unaionaje au unaichanganua vipi tukio la Kennedy Musonda?
Kennedy Musonda ni mchezaji, na mchezaji wa mpira yoyote kawaida huwa anapenda mida yote acheze mpira. Kwa hiyo hata anapotolewa lazima kidogo anajisikia kwa vile alikuwa ile mechi bado anaitaka. Tunaona hata Ulaya kina Ronaldo nani wanapotolewa kidogo wanakuwa hawafurahii sana, lakini vile ni vitu vya kawaida kwenye mpira. Baadaye maisha yanaendelea, aliyoingia akafanya yale ambayo mwalimu kamtuma, tumepata. Na yule Mzize ndo aliyekuja kuimaliza Simba na leo vile kawamaliza Coast. Kwa hiyo ina maana maisha mengine yanaendelea.
Dakika ya 5 tumeona mashabiki pamoja na viongozi wa Young Africa wote mlikuwa mnasimama na mnawaonesha ishara fulani. Ile ishara ilikuwa inaashiria na leo kingetokea kile ambacho kilitokea siku 4 iliyopita.
Hapana, ile ishara kama alivyotuambia msemaji wetu, kama mechi ya leo itapofika dakika ya 5 tutaonesha ishara ya goli 5 kama kuwapa hamasa wachezaji wetu zile goli 5 za Jumapili. Kwa hiyo ile ishara ya mikono mitano ina maana tunaonesha zile goli 5, kuna watu tuliwatandika. Kwa hiyo wasikae kwa kujisaulisha kama Jumapili kilitokea nini hapo Benjamin Mkapa.
Na inavyoonekana Coast ni wazuri kuliko watani zenu ambapo mliocheza nao siku 4 zilizopita.
Hawa wanafanana fanana tu, lakini hawa kwa kuwa wametukuta tumecheza mechi Jumapili, tumetumia nguvu kubwa. Jumatatu timu imefanya mazoezi asubuhi kidogo, imesafiri, imeshinda jana tu Jumanne, leo imeingia uwanjani. Na ndio maana kwa hiyo timu kama ina hao tulivyoiona tu, kama itakuja hapo hapo Benjamin Mkapa hapo, zama itamkuta tu huyo.
Dhama gani unaweza ukatuchanganulia hapo? Umesema dhama.
Hizi timu za yani kwenye wale wabovu tuliopiga piga 5, hata huyu naye 5 zinamuhusu tu akija hapa. Ndo wale wale wote tu. Kwa hiyo 5 huyu naye zitamuhusu atapokuja hapa. Leo alikuta timu kidogo ilitumia nguvu kubwa sana Jumapili, kwa sababu huwezi kucheza Jumapili ukasafiri kilomita karibuni 400 alafu unaenda kucheza. Yaani TFF nao wajitathmini vitu ambavyo wanatufanyia. Tumecheza mechi ya wale nani wa Sudani, wakatusafirisha tukaenda Mbalizi karibu kilomita 800 si 900 huko. Umeona, wakaiona ile mechi imekuwa ngumu. Kwa hiyo wakaotea tena na leo hivyo hivyo. Tumecheza mechi ngumu, wanatusafirisha tena kilomita 400, leo tucheze mechi. Alafu kuna watu mechi yao wameisogeza mbele. Kwa hiyo wajitathmini. Lakini kwa vile sisi tuna quality ya wachezaji, ndio maana umekuta kapigwa tu yule pamoja na timu yake huyo rais wenu.
Umesema kuna watu mechi yao wameisogeza mbele. Unahisi hao watu mechi yao iliyosogezwa mbele wameomba au TFF wao kwa huruma yao wameona hawa ngoja tuwasogeze mbele tuwape muda kidogo ya maandalizi?
Sio huruma yao, wameona atapigika. Kwa sababu timu ile mimi niliona ile haiwezi kumfunga Azamu. Kwa hiyo kwa kuona hawa tukawapeleka tena kwa Azamu wanapigika tena pale, bakola zinaunguruma. Baada ya kufukuza kocha, bakola zingeunguruma. Kwa hiyo ndio maana huruma wao jinsi wanavyowabeba beba wakawasogezea mechi mbele. Lakini sisi tunashukuru kwa sababu hivi vitu ambavyo wanatufanyia wanatukomaza, na ndio maana sisi kwenye mashindano ya kimataifa hadi finali, hata ukienda moto unaturushia moto, mawe, watoto wanapiga ndimu, kwa sababu tushazoea mateso. Yaani mtoto wa kambwe unapompa mateso unamfundisha maisha. Sio kama huyo unamtesa, huyo unamfundisha maisha. Kwa hiyo ndio hawa wasifikiri sio wanatutesa, sio wanatufundisha maisha. Tukikutana na hao huko mbele, ndio maana sisi popote tunacheza mpira.
Popote.
Tunacheza mpira. Kwa sababu kama hivi, tunacheza Jumapili wanatusafirisha kilomita 400, tunatwanga tena na bado tunashinda. Kwa hiyo tukitoka ugenini kwenda nchi za watu, sisi tunaona kama tuko nyumbani tu, kwa sababu mateso yao tushazoea. Lakini sasa yule mtoto wa tajiri kwa vile anabebwa bebwa, ananyenyekewa nyenyekewa sana, Akienda nje ndo kama vile siku nyingine mkono 4 anarudi hapa. Akifika robo anafurahia mimi mkubwa. Mkubwa anafika robo anajisema wewe mkubwa.
Mkubwa katazamwa na Arsene Wenger, ndio maana anasema yeye mkubwa. Katazamwa na rais wa FIFA.
Rais wa FIFA.
Katazamwa na rais wa CAF.
Sisi tulitazamwa na rais wa tatu hapa. Bernard Morrison anawafunga pale. Yaani tulianza sisi, rais wa FIFA kututazama tulianza sisi. Alafu ndo wanakuja wao. Kwa hiyo vile vile ni vitu vya kawaida. Ngoma ngozi inayotakiwa uwanjani. Uonekane wewe kweli ukubwa wako uoneshe. Kama vile unampiga mtu tano, anajiita yeye mkubwa, wewe unapiga tano. Ndio anaonekana mkubwa nani?
Inaonekana sasa hivi mmefululiza kucheza mechi ngumu na mmefaulu kwa asilimia ngapi?
Yaani 100%. Kwa sababu tumefululiza kucheza mechi ngumu 4 mfululizo na tumepata pointi 12. Na ndo ili uchukue ubingwa kwanza lazima uwafunge wale wanaokukimbiza. Ukiwa na uwezo wa kuwafunga wale tu, wewe bingwa tu. Lazima uwe bingwa tu. Kwa sababu unawafunga wale. Ukishawafunga wale tu tayari ushaweka nyuma. Kwa sababu sasa hivi tena hata akicheza sisi tupo juu tu. Hamna mtu anaweza kutushusha tena pale.
Kabisa.
Kabisa. Tunakwambia pale kila mtu atakaa nafasi yake. Simba nafasi yake ya tatu mwaka huu. Mimi nimekwambieni kabisa ndugu waandishi. Baada ya ligi kuisha muje hapa, hapo mniambie Simba wangapi kama jao watatu.
Simba na ukubwa wote ule na nafasi yake ya tatu.
Ya tatu mimi ndo nakwambia.
Sio ya pili au ya kwanza.
Akai ya pili hana haja ya kukaa namba 1 namba 2 timu kama ile.
Lakini nimeongea nao pia muda mfupi uliopita, wamesema ndoo pia hii inawahusu 100%. Unahisi kitu gani kinachowapa shauku ya kusema kwamba hii ndoo pia ni ya kwetu, hata kama tumefungwa 5, hata kama tumefungwa ngapi, lakini msimu huu hatuwezi kuwaachia majirani zetu, watani zetu da Young Africa?
Hiyo ndoo wanaosema wao labda ndoo ya kutekea maji hiyo, lakini sio ndoo kombe. Sisi na akili zetu, uwekezaji tuliofanya, viongozi wetu walivyokuwa makini, wanachama wako sababu, kombe wachukue wale tuachie na timu yao ile. Itakuwa dhambi kubwa kwa Mwenyezi Mungu ukiwaachia kombe wabebe wale. Ndio nakwambia, kwa sababu hawana timu ya kuwa na sifa kuchukua ubingwa. Hawana. Wanaongea ongea tu bla bla nyingi, lakini hawana timu ya kuitwa bingwa. Wale wana timu ya kuitwa mshindi wa pili, mshindi wa tatu, lakini sio kuitwa bingwa. Shehe, nyadhifa ya kuitwa bingwa ni kubwa. Yaani hiyo nyadhifa kubwa, na ndio maana unaona baada ya ligi CAF, FIFA wanatuma pongezi kwa wale mabingwa. Sio mchezo mchezo tu timu yako kuungaunga unaokotokota tu wachezaji unaungaunga bali unaweka pale na unataka uchukue kombe mbele ya Yanga. Sio rahisi wewe.